Ya leo,
Thème ya lelo,
sikiliza upate baraka yako.
yokamela oyoka mapamboli na yo.
Kazi ya Roho Mtakatifu.
Mosala ya Molimo Santu.
Tutasoma vitabu viwili.
Tokotanga mikanda mibale.
Injili ya Yesu Kristo kwa Yohana Mtakatifu 16, 12 hadi 14.
Jean 16, 12 kino 14. Jean chapitre 16 verset 12 kino 14.
Tutasoma tena Matendo ya Mitume
Tokotanga lisusu Acte des Apôtres to misala ya bantoma
13,
chapitre 13
2,
2 3
3 na 4 yake.
kino 4.
Kazi ya Roho Mtakatifu.
Mosala ya Molimo Santu.
Injili ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura zake 16 mstari wake wa 12 hadi 16.
Ndiyo.
Ukiwa hapa leta amene, tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Lakini yeye atakapokuja,
Yeye atakapokuja,
huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote,
sukuma, atawaongoza tena awaweke kwenye kweli yote.
kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
Atanena kwa shauri yake mwenyewe.
lakini yote atakayoyasikia atayanena,
Yote atakayosikia atayanena,
na mambo yajayo atawapasha habari yake.
na mambo yatakayokuja mu 2025, 26, 2050 atawapasha.
Akoyebisa bino ekoya na ba 2025 2050.
Matendo ya Mitume
Misala ya bantoma.
13, 2 hadi 4.
Matendo ya Mitume 13:2 hadi 4, tunaleta usomi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada
Walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga,
na kufunga, Roho Mtakatifu akasema,
Roho Mtakatifu akasema,
nitengeeni Barnaba na Sauli
nitengeeni Barnaba na Paulo
kwa kazi ile niliyowaitia.
kwa kazi ile niliyowaitia.
Ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Ndiyo. Wakawaacha waende zao.
Basi watu hao wakisha kupelekwa na Roho Mtakatifu,
Basi watu wao wakisha kupelekwa na huyo Roho Mtakatifu
wakatelemkia Seleukia,
wakatelemkia Seleukia,
na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro.
na kutoka huko,
Amen.
amen. Chapia neno la Mungu makofi.
Beta liloba na Nzambe maboko.
Kazi za Roho Mtakatifu.
Mosala ya Molimo Santu.
Mwambie kuko roho nyingi.
Yebisa ye eza na milimo ebele.
Salimia voisin pale, mwambie kuko roho nyingi.
Yebisa voisin ete eza na milimo ebele.
Na kila hizo roho zina kazi.
Pe milimo nyonso eza na mosala na yango.
Kuko maroho za familia.
Eza mitema ya milimo ya famille.
Kuko roho za nchi.
Eza milimo ya mboka.
Kuko roho ya dunia.
Eza na milimo ya mokili.
Na kuko roho ya mpresidence.
Eza na milimo ya présidence.
Na kuko roho ya province.
Eza na milimo pe ya province.
Lakini niko nataka leo hii
Kasi nalingi lelo oyo nayebisa yo,
nikuje kukuambia pana roho moja.
tala oyo.
Pana roho moja.
Naza na moko, eza na motema moko, molimo moko.
Etienne, unifuate leo, niko nasikia nitaenda kama mhubiri.
Nazoke etienne landanga na mona kokende na lola lelo.
Salimia voisin, mwambie hivi.
Pesa voisin mbote, yebisa boye.
Roho Mtakatifu izame muweye sana.
Molimo Santu.
Pigia Mungu makofi.
Betela Nzambe.
Zile roho zote tumesema,
Eza molimo nyonso tolobi.
kuko roho za mwizi.
Eza na milimo ya moyibi.
Mtu kama hayaiba roho yake haitulia.
Moto soki ayibi nanu te, amonaka malamu te.
Kuko roho za uzinifu.
Eza na milimo ya ekobo.
Mtu kama hayazini roho yake haitulia.
Moto soki asali ekobo te, motema na ye efandi kimia te.
Kuko roho za kusema mubaya.
Eza na milimo ya koloba mabe.
Kama mtu hayasema mubaya roho yake haitatulia.
Soki alobi mabe nanu te, motema na ye kofanda kimia te.
Salimia voisin, umwambie una roho gani?
Pesa voisin mbote. Yebisa oza na molimo nini?
Ukisema ndiyo nani awezaye
Kupinga?
ukisema
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga?
inua mikono yako, sema hey!
Hey!
Mwanaume anaitwa Yuda
Mobali abiangami Yuda
alitembea na Yesu.
atambolaki na Yesu.
Siku moja mwanamke mmoja akatoa sadaka ya mafuta ya denario 300.
Mokolo moko mwasi moko apesaki makabo ya parfum.
Sababu Yuda alikuwa na roho ya kupenda pesa.
Po Yuda azalaki na motema ya lokoso ya mbongo.
Akapita anasema hivi, huyu dada anaharibisha mambo.
Biblia elobi oyo sere oyo abebisi makambo, oyo abebisi makambo.
Huyu dada anaharibisha mambo. Hii mafuta ingesaidia wajane.
Mafuta oyo elingaki esunga mpo na kopesa bakufeli mibali.
Kumbe Yesu alimuona mbali.
Nzoka Yesu amonaki ye mosika.
Yesu akasema rasmi, wajane munao nao siku zote, lakini huyu dada huyu chenye alifanya, amenitayarishia
Yesu alobi sikoyo, baveve boza na bango mikolo nyonso, kasi oyo sœur, oyo sœur, ye azali, ye abongiseli ngai kokundama na ngai.
kuzikwa kwangu. Roho ya Yuda ya kupenda pesa
Molimo na Yuda ya lokoso ya mbongo ekomaki démobilisé.
ikawa demo. Kama uko na roho ya kuiba,
Soki oza na molimo ya koyiba, banda ntongo ya lelo,
kuanza asubuhi ya leo, Mungu ashushe Roho Mtakatifu aidemobilize mjina la Yesu.
Nzambe akitisa Molimo Santu adémobiliser yango na nkombo na Yesu Kristo.
Kuko mama ba mingi wana roho ya kupenda pesa.
Eza na bamama ebele baza na molimo ya kolinga mbongo, balingi kopesa bango mbongo, ye abombi mosusu, ye atie mosusu, nsima atindi epai na bango.
Bwana yake akimpa pesa anafichika zimoya, analundika lundika, kisha anatuma kwao. Ni hawezi kutuma kwao na bwana yake.
Ekotinda epai na balingi kotinda epai mobali na bango te.
Zile roho zile, Mungu amenituma leo mkanisa, hizo roho tuzibomole mjina la Yesu Kristo.
Wana eza mobali wa molimo wana Nzambe alobeli yango na église. Molimo wana bobuka yango na Yesu.
Sema hey! Kuko roho ya kutosheka.
Oyo ya kozanga kosepela na yango, kotonda na yango.
Anaweka meshe leo, ikifika saa midi anataka itoshe, aiweke ingine.
Atie mèche lelo, soki ekomi samedi alingi alongola yango, atia ya sika.
Hiyo roho hiyo ya gaspillage hii, hizo roho ni lazima tuzibomole mjina la Yesu Kristo.
Molimo wana, molimo wana, milimo wana esengeli kobuka yango na nkombo na Yesu Kristo.
Usiwe namba wa matatu amesema twende,
Usiwe, usiwe, na maua matatu, sema twende, kisha anabaki nyuma.
usiwe.
Usiwe na maua matatu,
Inua mikono yako, sema hey! Roho za bongo, roho za bongo,
Molimo na Nzambe ya lukuta, ya lukuta.
za bongo ya lukuta. Bwana yake akimwita kwenye simu,
Mobali soki abengi na telefone,
uko wapi?
oza wapi?
Niko hapa karibu.
Nazali awa pembeni.
Nipe mtu mwenye mko naye pale.
Pesanga moto aza pembeni na yo.
Nitakuambia saa ingine alitoka alienda kuwese.
Nakoyebisa heure mosusu abimi akei na toilette.
Na hii inaua dunia ya leo,
Mpe ebomi mokili ya lelo, mpe ebomi église,
na inaua kanisa, na inaua mafamilia, na hii roho inabomola.
mpe ebomi bafamille. Molimo ezobebisa.
Ndio maana familia haziendelei.
Nde yango na oyo enseignement.
Unaona leo ni divorce, kesho ni divorce.
Omoni lelo divorce, lobi divorce.
Sababu ya nini?
Mpo na nini?
Roho za bongo.
Mpo na molimo ya lukuta.
Geukia voisin pale, mgeukie, umwambie achana na bongo.
Tala voisin na yo, tala ye malamu, yebise kabwana na lukuta.
Wakukasirika kasirike leo, ni lazima kivimba tukamule kivimba leo.
Oyo akozwa kanda azwa kanda.
Sema hey!
Lelo tozo
Msalimie, mwambie achana na roho ya bongo hii.
Yebisa kabwana na molimo ya lukuta.
Pima. Inua mikono yako.
Tombola maboko na loba
Sema haleluya. Hizo roho zinabomola kanisa.
eza na molimo ya kobebisa église.
Hizo roho zinabomola watu.
Milimo wana ezobebisa bato.
Na ndio maana watu unakutana wanasingizia mtumishi wa Mungu
Nde yango bato okomona bakoseli mosali na Nzambe.
juu ya roho tu za bongo.
Eza na molimo wana ya lukuta.
Msalimie tena.
Pesa mbote lisusu.
Mwambie kimbia hiyo roho.
Kima molimo wana.
Usiwe, usiwe.
Matatu kisha sema twende, kisha wanabaki. Usiwe, usiwe na namba matatu, kisha sema twende, kisha wanabaki.
Roho za kuzubaa.
Kabisa.
Milimo ya kozala kutikala kidiba.
Mfanya hivi. Sema hey! Neno la Mungu likisemwa hakuna kusikia neno.
Loba na Nzambe soki alobi eza na koyoka loba te.
Ni anakuwa mkanisa, anaongea na huyu, anaongea na
Aza na église, asololi na oyo, asololi na oyo pe.
hakuna mashauri ya mkanisa.
Toli na église ezali te.
Hizo roho hizo tunazibomoa mjina la Yesu Kristo.
Milimo wana tozobuka yango na kombo na Yesu.
Hikakakakaka. Hisasasala. Beti, uwe macho, mwache na njia wazi.
Petit, ezala ekenge, tika nzela polele.
Nitahubiri kama mhubiri, hapana mwalimu leo.
Nakotia lokola motei kasi lokola molakisi te lelo.
Inua mikono yako namna hii. Sema haleluya. Haleluya. Roho ya Mungu
Molimo ya lukuta
haikuanzaka leo.
ebanda lelo te.
Salimia fasi, mwambie haikuanzaka leo.
Pesa voisin mbote, yebisa ebanda lelo te.
Roho ya nini?
Molimo ya nini?
Anania na Safira.
Anani pe Safi.
Anania na Safira.
Anani pe Safi.
Safira. Ra. Ra. Anania na nani?
Anani na nani?
Safira.
Roho ya Mungu inamaliza mafamilia,
Molimo ya lukuta esilisi ba famille,
inamaliza kanisa,
esilisi église,
inamaliza mama,
esilisi ba mama,
inamaliza mababa, inabomola bunyumba.
esilisi ba papa, ebuki mabala.
Roho ya Mungu
Molimo ya lukuta
tunaikemea mjina la nani?
topameli yango na kombo ya nani?
Kazi ya Roho Mtakatifu
Mosala ya Molimo Santu
haikuyake kwa mzaifu.
eyaka na bolembu te, na bolembu, na moto ya bolembu te, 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 te.
Kwa mzaifu. Ni mtu mwenye kuwa na neno na alitii neno na anatembea na neno.
Eza na moto aza na liloba pe atosa liloba, atamboli na yango.
Petro mtumishi wa Mungu
Mosali na Nzambe Petelo
yu alatiki sila banda, akamwambia Anania,
ayebisi Ananias,
mbona vyenye unaongea bwana ni vya bongo?
nzoko osololi eza ya lokuta,
Kisi uliuzisha shamba
ndenge oteka bilanga na yo
haiko njoo kisi roho haiko anasema.
eza ndenge mozoloba te.
Sasa mimi naona kifo kinakuja.
Kasi nga namoni liwa eye,
Mwanaume mzima sema alikufa.
mobali mobimba akufaki.
Baada ya pale
Nsima nango
oh! Goli limeingia, nimesikia kitu hapa. Inua mikono yako, sema haleluya.
nayoki eloko, atombola maboko na yo, loba
Uongo ni ugonjwa.
lukuta ezali malade.
Nikale hapa niongee pia.
Nafanda awa naloba eloko.
Uongo,
Lukuta,
roho ya uongo
molimo ya lukuta
ni ugonjwa.
eza malade,
Unakuwaka na sandasi,
ezalaka na ascendance,
unakamataka kizazi na kizazi.
ezwaka génération na génération.
Pisi kasala kolomeria. Kumbe mwanamke olie akombowe, kifo kisimame. Mwanamke naye akasema vile Bwana alisema tokisibi.
Olie mwasi abikisa liwa emonana te, kasi ye mpe alobi lolenge mobali alobaki eza ndenge wana.
Pisikasa vipumbafu viwili.
Bazoba mibale.
Ukioa uombe Mungu asikukutanishe na mwanaume wa bongo.
Soki obali, bondela Nkolo akutinisa yo na mobali ya lokuta te.
Ukienda kuoa uombe Mungu asikupatie fia wa bongo.
Soki ekobala, bondela Nkolo apesa yo fille ya lokuta te.
Fia wa bongo atawe mrefu, Na ile ugonjwa ya bongo inashindia guruneti.
Fille ya lokuta Ata azala molai, kasi lokuta wana yango eleki nyonso,
Guruneti.
elengi ebombe.
Kama uko na ile ugonjwa,
Soki oza na malade wana,
kama uko na ile ugonjwa ya kufanya uongo, hiyo ni roho mbaya.
soki oza na malade wana ya kokosa, wana eza molimo mabe.
Kuanza sahi, kuanza kutubu.
Banda sasa ipi, banda kotubela.
Makaburi mbili
Malita mibale
kwa siku moja juu ya bongo.
na mokolo moko mpo na lokuta.
Sema, tuseme hivi, nani alijikokotea kifo?
Toloba boye, nani amibendelaki liwa?
Ni Petro ama ni Anania na Safira?
Eza Petelo to Anani mpe Safira?
Sasa kuko vitu vimoya
Eza na eloko moko
tunakokotaka vinakuya kwetu haraka,
tobendaka ye epai na biso noki.
na kisha tunaanza kusema Mungu alitulaani.
Nsima tobandi koloba ete Nzambe alakela biso mabe.
Mungu hawezi kukulaani.
Nzambe oki olakela yo mabe te.
Alikupa akili, akakupa macho.
Apesaki yo bwanya, apesaki yo miso.
Kuko vimoya vya kukimbia.
Eza na biloko mosusu ya kokima.
Joseph akasema mimi siwezi kuzini, ni lazima nikimbie.
Joseph alobaki ngai nakoki osala ekobo te, esengeli nakima l'impudicité.
Kitaka kuwa hero,
Soki olingi ozala héros,
Roho wa Mungu afanye kazi na wewe.
molimo na Nzambe asala mosala elongo na yo.
Kuko vimoya vya kukimbia,
Eza na biloko mosusu ya kokima,
kuko vingine vya kuacha pima, na kuko vingine vya kunyamaza.
eza na mosusu ya kotika, mpe eza na mosusu oyo ya kofanda kimia.
Roho wa Mungu anafanya vitu sita.
Molimo na Nzambe esali biloko motoba.
Kitu cha kwanza
Ya liboso, alakisi.
anafundisha. Hakuna mtu aliyefundishwa na mbingu
Moko te alakisa na lola asala ya mabe.
afanye vibaya. Hakuna mtu aliyefundishwa na mbingu achukie mtu mwingine.
Moko te alakisama na lola ayina moninga na ye.
Hakuna mtu aliyefundishwa na mbingu azinizini sawa imbo ya mubarabara.
Eza na yo te alakisamaki na lola asala ekobo lokola mbwa ya na balabala.
Naomba Mungu wa mbinguni ashushe Roho Mtakatifu awafundishe tena, asalele akose.
Nasengi Nzambe ya lola akitisa Molimo Santu, alakisa biso lisusu.
Hicho ni cha kwanza.
Wana eza ya liboso.
Na anapotufundisha anatupatia vitu tatu.
Ntango alakisi biso, apesaka biso biloko misato.
Kitu cha kwanza, uvumilivu ndani yetu.
Ya liboso, patience kati na biso.
Kitu cha pili, anatupaka hekima kutoka mbinguni.
Ya mibale, apesi biso bwanya to sagesse.
Kitu cha tatu anayofanya kwetu, anatupatiaka kuishi na watu mzuri.
Ya misato, oyo asali mpo na biso, apesaka biso kofanda na bato malamu,
Kuishi na watu.
kofanda na kovivre na bato malamu,
Kuishi na watu mzuri.
kovivre na bato malamu.
Korari hampendani.
Mpo na nini chorale bozolingana te?
Betsaida ipende parapanda.
Bethesda elingi parapanda te.
Kisha mtasema Roho wa Mungu aliwafundisha.
Après bolobi molimo na Nzambe alakisi bino.
Hiyo roho itoke mjina la Yesu Kristo.
Molimo wana elongwa na nkombo na Yesu Kristo.
Bakitangaza maombi
Soki bakomunike mabondeli, ezali ya Penuele kaka, ezali basere Esta kaka
ni ya Penueli. Ni badada Esther bale. Na baiminasi
na baeminence
walidumu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika,
ba bafandaki elongo.
Shirika neno wao safi
kwa mwenendo wao safi, waliwavuta wengine wasiomjua Kristo, wakaongezeka ajili ya Bwana.
ongezeka.
Inua mikono yako, sema haleluya, sema hey.
Tombola maboko na yo. Haleluya. Loba.
Ukipenda usiwe rafiki yangu leo,
Soki olingi ozala camarade na nga te lelo,
ningali na rafiki Mungu wa gani,
naza na camarade Nzambe alola.
na huyo hata nikatalaka hata siku moja.
Ye akotika akoboya nga jamais.
Na mtu wa kiroho na anayeongozwa na roho na anafanya kazi na roho ataendelea kuwa rafiki ya Mathayo.
Mpe moto ya molimo oyo azokambama na molimo, asali mosala na molimo, akontinue kozala camarade ya Matayo.
Niko ninabomola vitu leo kwa sababu vimenisumbua sana.
Nazobuka biloko lelo mpo bonyokoli nga mingi, molimo atungisi nga mingi.
Roho amenisumbua. Kitu cha kwanza anafundisha.
Ya liboso, alakisaka.
Namba 2
Ya mibale, ye arapelaka oyo tobosana.
anakumbushaka yenye tulisahau. Bashemasi bakuchelewa siku ya kukoropa
Bashemase baza na retard te mokolo ya kotorchonner
na hakugonjwa haiko wewe,
mpe ebelaki te, eza yo te.
na kama ulichelewa Roho wa Mungu akushukie leo.
Mpe soki oyaki na retard, molimo na Nzambe akitela yo lelo.
Msikuwe mnachelewa kukazi yenye mliitika.
Bobanda kozala na retard te na mosala oyo bopona.
Bamama, idara ya bamama, mtageuka banaume.
Département ya bamama, Bokosanze bozala mibali.
Kwa nini mnachelewaka ibada ya mama?
Mpo nini bozangaka culte ya bamama?
Roho wa Mungu abaguse.
Molimo na Nzambe asimba bino.
Mkikasirika mkasirike. Leo ni kutobola kivimba kitoka.
Soki kanda bozwa kanda. Lelo tozali ko
Inua mikono. Inua shemasi, afanya hivi.
Shemasi, tombola maboko shemasi.
Unaweza kupona mkono na kifua kinakuluma kinatokea hapo.
Okima pe tolo eswi yo.
Sema hey! Jambo la tatu anatufunulia.
Ya misato, ye arévéler yo.
Anatufunulia habari za maneno yatokea kwa mwisho wa dunia. Ana yasema wazi, anaweka wazi, msaidizi yupo. Anatufunulia habari za maneno yatakayotokea kwa mwisho wa dunia. Ana yasema wazi, anaweka wazi, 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 wazi,
Polele, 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 polele.
msaidizi yupo. Anatufunulia habari za maneno yatakayotokea. Iache, iache, iache.
Tika, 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 tika.
Kazi inakuwa nyingi, ikala.
Misala ekomi ebele, tika, fanda nao.
Tega masikio na wewe usikie. Fanya hivi.
Sala boye.
Tubomole venye vinabasumbua mubifu.
Tobuka oyo ezotungisa bino na matolo.
Fanya hivi.
Sala boye.
Sema hey!
Hey!
Nikuachilie.
Etika yo.
Roho Mtakatifu anafunuaka.
Molimo Santu ye arevelaka.
David, hata baba yako hawezi kufunua vyenye vitakuya kesho.
Kasi ata tata na yo akoki orévéler te oyo ekoya.
Hata baba wapasteri wote na mimi siwezi kuwaambia vyote vyenye vitakuwa kesho.
Ata bapasteur oyo nyonso elongo na ngai, nakoki oyebisa yo nyonso te ekozala.
Hata na hawa evangelist hawawezi kutuambia vyote vyenye vitakuwa kesho.
Ata baévangéliste oyo, baévangéliste bakoki oyebisa biso biloko nyonso te ekosalema.
Kuko mwanaume,
Kasi eza na mobali,
kuko mwanaume
eza na mobali
ikakakakakakaka anafunuaka mpreza
ye arevelaka na présent.
na fitira na iyu
Akomi pe ayebi pe futur
yote anabiyuwaka.
nyonso ayebi.
Mubusiku
Na butu
anafunua,
ye arévéler,
mvula anafunua,
na mbula arévéler pe, na baréfugiés arévéler.
mubakimbizi anafungua. Sukuma
Tindika
uenda kuzala
oke kobota arévéler,
anafunua, unaenda kuolewa
oke kobalama arévéler.
anafunua. Ayida tawe. Utaacha huyu Roho Mtakatifu
Okotika Molimo Santu okende na nani lisusu?
uende na nani? Nabo talimba hivi
Na boyo na monoko na ngai
kwa lugha yangu, abira bekihugu balibira bokutayemera bamubabira bawe iruli mumutula ariko mumagorwa boshima mukuho mugongo nayo tayishi kunasange kutabiri mumakuba tagabona
ndenge bozoyoka.
Alonga kiriwo muti.
kiriwo muti. Rafiki wa dunia
Camarade ya mokili
wanakuwa na wewe wakati uko nakula bleba,
bazaka na yo ntango ozolia bifteck,
lakini ukikuwa mshida
kasi soki okomi na pasi akimaka yo.
wanakukimbiaka. Tangazo ni hili, kuko mwenye atukimbiaka anaitwa Roho Mtakatifu.
Communiqué oyo eza noyo akimaka biso te, abiangami Molimo Santu.
Hata baende kukuzika
Ata bakende okunda yo, akendaka elongo na yo.
anaendaka na wewe. Mwanaume anaitwa Lembelembe,
Mobali abiangami Lembelembe
alikuwa mtu wa kule Bukavu, Msidi Kivu.
azalaki moto ya Bukavu na Sud Kivu, abotama na Kamituga.
Alizaliwa kule Kamituga. Siku alikufaka
Mokolo akufa
miezi 3,
sanza 3,
ngoma na nyimbo za wokovu ziko zinalia kukaburi yake.
nzembo ya sali ezoyembama na tombo na ye.
Na uone Bakristo wenye tuko tunazika mwa masiku,
Bakristo tokunda mikolo oyo,
wenye tunazika mwa masiku, anakufa, imbo unazikutana kukaburi.
oyo tokundi mikolo oyo akufi, bokuti nzembo ezali wana.
Kwenye kumekufa mtakatifu, kwenye kumekufa mtakatifu,
Esika mosantu akufi,
hata na imbo
Ata
Na imbwa.
mbwa pe, mbwa pe
Mbwa be kwako, hii kwako mwana.
bongo
Haziwezi kuvamia kaburi.
yango ekoki okende na lilita wana te.
Sababu ya nini?
Mpo na nini?
Ni kaburi ya mtakatifu.
Eza tombeau ya mosantu.
Hizi kaburi za watakatifu zinafufulaka hata na maiti za watu.
Batombeau ya basantu yango esekwisaka ata bibembe ya bato misusu.
Siku Elisa alikufa.
Mokolo Elize akufa.
Kuwa bwata. Eh? Nani?
Nani?
Yeah. Yeah. Hiyo roho imetokea wapi?
Euti wapi?
Ingia, ingia.
Kota.
Pigia Mungu makofi.
Betela Nzambe maboko.
Nilisema nitahubiri leo kama nani?
Nalobaki nakotia lelo lokola motei.
Kama mhubiri. Inua mikono yako. Sema, hey!
Loba
Kuko mapepo zinatokaka mubatu na magonjwa zinatoka.
mipepe ebimaka na baya bato mpe malade.
Mwe mnajua sisteme.
Oyebi boya bakoyeba système oyo ya koteya.
Ziko za mingi za kuhubiri. Kuko siku nitasimama hapa.
Eza na mokolo na kotelema awa, nakobima awa te.
Sitatoka hapa. Lakini siku ingine nahubiri kama vile mhubiri.
Kasi mokolo mosusu natei lokola motei.
Fanya hivi.
Sala boye.
Simisonga inabasumbua.
Kasi wana ezotungisa bino.
Inua mikono.
Tombola loboko.
Sema, hey!
Hey!
Tumika na roho moja papa, niko mkazi.
Naza na mosala, tosala elongo.
Dakika zingali hapo. Mimi nasema Mungu akubariki.
Eminence, Nzambe apambola.
Usimamia mzuri.
Omodérer malamu.
Katupa muda wa neno.
Toza na temps ya liloba.
Pima kaburi za watakatifu.
Tombeau ya babulami.
Wakaleta maiti kwa kaburi ya Elisa.
Baye na ebembe na lilita ya Elize.
Walipoimwanga kukaburi,
Ntango basopaki yango wana, babwakaki yango wana, abimi mbala moko.
banakimbia maadui. Peti naye akachomoka nyuma yao.
Petit mpe abimi na nsima na ye.
Kaburi za watakatifu, roho zao
Tombeau ya bayengebene, molimo na bango
zinaongeaka hata kama balishaka kufa.
yango bana ata bato oyo bakufa,
Hawakufake lote.
bakufaka libela te.
Metuko na Bakristo.
Toza na bakristo,
Pumuzi hayatoka.
pema ebimi nanu te.
Chuki ni yao.
Koyina ezali ye.
Kutokurizika ni yao.
Kozanga konani oyo ezali epai na yo.
Kugombania macheo ni yao.
Kobundela bagrade ezali yo.
Fie wa watu akiolewa anachukia.
Fille soki abali ayini ye.
Bakifanya kitchen party unaona yeye asema nipatie vya mingi.
Basali kiti na omoni nde bapesi ebele.
Hizo roho hizo hizo hazitawapatia kuendelea.
Milimo wana, milimo wana ekopesa bino kokende liboso te.
Akifungula kaduka chuki.
Soki afongoli mwa duka, koyina ekoti.
Akinunua moto chuki.
Asombi eloko, koyina ekoti.
Sasa munataka tufanye nini?
Kasi bolingi tosala nini?
Biblia inasema tafutani ufalume wa mbingu na mengine yote
Biblia elobi toluka nano bokonzi ya lola, nao nyonso ekoya nsima na yango.
mutazidishiwa.
Bokofulisama.
Mtu akivala kiatu cha bukare
Soki moto alati sapato ya bukare, koyina ekoti.
chuki inaingia. Akivala siperi
Soki alati,
machuki hazitawafikisha fasi.
kasi koyina ekokomisa bino epai te.
Fille anaenda kuongea na garçon.
Fille ake kosola na garçon, garçon asoli na fille.
Garçon anaongea na fille. Unaona mwingine fille, garçon njoo anachomoka naye anaenda kuongea naye.
Omoni mosusu abimi ake kosola na ye.
Alikuwa hapa hakumuonaka.
Azalaki omona ye te.
Sasa kwa sababu mwingine anaongea naye,
Mpo mosusu asololi na ye.
njoo na wewe aseme nakupendaka au kumpendaka.
Yo to yo nde sika oyo nalingaka yo, olingaki ye te.
Mwache hizo roho.
Botika milimo wana.
Si mnaona waimbaji baleti kwa
Bomoni bayembi ya Light Choir baoyo baza bana biso, tolingi bino.
aba ni watoto wetu. Tunawapenda. Muwe na roho za kurizika.
Boza na milimo
Ya kurizika.
ya kosepela na oyo boza nango.
Nilifika Kampala.
Nakomaki na Kampala, fille ya 13 ans
Fille wa Treza alishabeba bwana wa watu.
azwi mobali ya bato
Na mpaka hapo wako wanawapeleka.
kino boye bazomema bango.
Hamutaitika amina kwa sababu niko na chonda vivimba vitoto.
Bokoloba amen te mpo nazosimba kaka wana.
Mwenye alifundishwa na Roho Mtakatifu
Oyo alakisama na Molimo Santu,
havami yake venye habiko vyake.
ye alingaka oyo ya ye te.
Mwache kuvamia venye habiko vyenu.
Botika kokipe oyo ezali ya bino te.
Mwache kuvamia.
Botika kotingama na oyo ya bino te.
Vyenye haviko vyenu.
Oyo eza ya bino te.
Mwache kuvamia.
Botika kotingama na yango.
Amuka, moto imewaka.
Lamuka, moto epela.
Pigia Mungu makofi niendelee.
Betela Nzambe maboko.
Dada, unaenda wapi?
Oke wapi?
Tulia kidogo.
Zonga.
Hiyo roho ya kutoka na tuko tunafundisha.
Molimo oyo akobima tozolakisa.
Asema nenda mkazi.
Ake na mosala.
Msikie hiki kitu.
Boyoka likambo oyo.
Roho zinatusumbua.
Molimo etungisi biso.
Inua mikono.
Tombola maboko.
Sema haleluya.
Haleluya.
Habiko bafie tu.
Eza kaka bafie te.
Mtu aliachaka bwana yake Kongo
Moto atika mobali na ye na Congo, na Burundi, na Rwanda pe.
na Burundi na Rwanda, anakuya hapa anatuambia seme iko mjane.
Akomi awa, akoyebisa biso ete azali veuve.
Itu hizo pepo.
Veuve. Mipepe wana.
Aita bwana yako mrudiane.
Benga mobali na yo bozongana.
Msikuye kutuambia huko mjane na huko na bwana.
Boya koyebisa biso te ke boza veuve nzoka boza na mibali.
Hizo roho zibatoke amo.
Milimo wana elongwa.
Hizo roho.
Milimo wana.
Huwa unatuambia iko.
Azali ndako yebisa biso azali.
Mmetulifarakana. Lakini usituambie uko mjane na bwana iko.
Koyebisa biso te ke oza veuve. Mobali azali.
Mnaanza kuua mabwana zenu.
Bobanda koboma mibali na bino.
Hiyo roho hizo.
Milimo wana.
Lakini haiko nyie, ni watu wa South Africa.
Eza bino te, eza bato ya South Africa.
Kaka. Sikia sasa.
Yoka sikoyo.
Siku ya kuwawesha mtoto.
Mokolo ya kobalisa mwana.
Mnaona bwana anachomoka.
Omoni mobali abimi.
Na alituambia ni nani? Ni mjane.
Ayebisa biso aza veuve.
Mjane.
Veuve, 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 veuve.
Mjane. Mu ne. Siku ya kuwawesha.
Mokolo ya kobalisa.
Bwana anachomoka.
Mobali abimeli.
Salimia voisin.
Pesa voisin mbote.
Mwambie sema kweli.
Yebise loba vérité.
Roho wa Mungu akuongoze.
Molimo na Nzambe akamba yo.
Shangilia kwa makofi niendelee.
Beta maboko.
Beka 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 beka. Sema haleluya.
Tala.
Sema ya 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 ya. Nyorosha hapa, mnyoroshe huku. Sema hey.
Kote oyo, kote oyo.
Huku mbele.
Liboso.
Haleluya.
Ah!
Pandisha yulu.
Matisa likolo.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Loba boye, sala boye. Sala boye.
Amina.
Amina.
Amina kanisa. Amina ya ya ya. Inua.
Tombola, tombola, tombola.
Aba pastor. Amina ya ya. Twende. Amina ya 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 ya. Nitatoa haleluya tatu
Nakopesa haleluya misato.
zibomoe hizo roho mbaya,
Ebuka milimo wana.
ili ushikamane na Roho Mtakatifu yenye atakuambia, yenye atakufundisha, yenye atakukumbushaka kusudi uvizingatie.
Po okangama na Molimo Santu. Oyo akoyebisa yo, oyo akolakisa yo, oyo akorappeler yo, po otala yango malamu.
Ina mikono tuzirushe.
Totombola maboko.
Na mpaka kuko wenye abanyorosha, achana na kuchate mkanisa.
Kibo eza na bato bazosembola maboko na bango te.
Hiyo roho ya kuchate mkanisa achana nayo.
Kabwana na milimo yango.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Aka. Kitu cha nne roho anafanya,
Eloko ya minei molimo asali.
anaondosha woga.
Ye alongoli bobangi.
Tuko wa Kristo.
Toza bakristo.
Nafurahi leo.
Nasepeli.
Biblia inasema mwenye woga
Biblia elobi moto ya bobangi asepelisi Nzambe te mpe akende na lola te.
afurahishe Mungu na aende mbinguni. Jinsi rafiki yangu iko ananiangalia. Mwenye woga
Moto ya bobangi Akendaka lola te.
habaendi mbinguni. Wenye walipokea Roho Mtakatifu.
Boyo bazwa Molimo Santu.
Projet zote tuko na kanisa.
Batondisami.
Banakuwa na imani kama zitafanyika.
Bakomi na kondima ete kosalema.
Banasemaka hivi.
Balobaka boye.
Hata wengine baone uzuri wako.
Ata bamisusu bazotelema te.
Me unajitika na Roho wako Mtakatifu.
Kasi oyo mindemela na Molimo Santu na yo.
Wenye bataolewaka mzuri. Wenye bataolewaka mzuri.
Boyo bakozali malamu, alobi ezali ngai.
Unasema ni mimi.
Ngai.
Mimi nizaliwa Ibokoboko.
Ngai na baotama na bibogobogo.
Niliwaambia hivi.
Nayebisi yo boye.
Kama ukusomaka masomo ya mingi, usiwake lettre.
Soki otanga te, klase na Nzambe, ngonga na yo ekoki.
Usiwake mwenye hakusomaka.
Nabalaki oyo atangaki te.
Hamusikie.
Nano boyoki te.
Hausomi na mwenye analeta hasomi.
Otangi te, pe oyo obali atangi te.
Bataleta convocation itabafunga nyie wawili haraka.
Nakoya convocation bakanga bino nyonso mibale.
Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Yoshua akasema. Yoshua akasema.
Josué alobi.
Yoshua akasema.
Josué alobi.
Yoshua akasema.
Josué alobi.
Ukawe mhubiri na wewe.
Zala moteyi yo pe.
Ina.
Tombola.
Yoshua akasema.
Josué alobi.
Bwana amesema kitabu cha Torati
Nkolo alobi. Oyo mokanda na Torati.
kisiondoke ndani mwako.
Elo livre oyo elongwa na kati na yo te.
Kuingia
Medite yango.
na kutoka.
Kobima pe kokota.
Kuingia na kutoka.
Kobima pe kokota.
Nitakuwa na wewe.
Na kozala na yo.
Mtu aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake
Moto ayamba Yesu kozala Nkolo pe mobikisi na ye.
hawezi kuwa na oga.
Oki ozala na bobangi te.
Tuko Bakristo juu ya oga.
Toza na bakristo.
Juu ya oga tunaishia mubafumu.
Toki toye awa. Tozange toke kosukela na banganga kisi.
Na machanjo zinaanzia huko.
Pe nzoloko ebandi awa.
Zilishakafika mpaka mshingo.
Ekoma ti na kingo.
Na uko Mkristo.
Yo oza mokristo.
Hiyo roho ya boga hii.
Molimo wana ya bobangi.
Hiyo roho za boga hizo.
Molimo wana ya bobangi.
Hizo roho za boga.
Milimo wana ya bobangi.
Hizo roho.
Milimo wana.
Ina kivali na tushinda.
Na kivale oyo elekeli biso vraiment.
Njoo huyo Kampala.
Yo wana na Kampala.
Hauna nyumba.
Oza na ndako te.
Hauna binamu yako Muganda.
Oza na kozia na yo kuna te.
Hauna na shemaki yako Kampala.
Oza na semeki na yo te na Kampala.
Na kivali na kushinda.
Na kivale ekoki te.
Njoo ule luzima luzima na Kampala.
Yo na Kampala.
Utaiweza wewe?
Est-ce que okoka Kampala?
Mko watu hapo.
Eza na bato awa.
Juu ya oga ya maisha.
Pona ma vie difficile.
Iko single mother.
Aza mama singo.
Lakini iko na fiancé Amerika.
Kasi aza na fiancé Amérique.
Iko na mwingine Australia.
Aza na mosusu Australie.
Na mwingine hapa.
Na mosusu awa.
Roho chafu.
Molimo ya mbindo.
Roho chafu.
Molimo ya mbindo.
Zitabamaliza.
Elingi
Roho chafu.
molimo ya mbindo.
Zitabamaliza.
Yango ekosilisa bino.
Uache sasa bafie na bagarso.
Tika sikoyo ba fille pe ba garçon.
Kama hutakuwa rafiki yangu bila kuangalia niko natangaza neno la Mungu.
Soki oza camarade na ngai etali yo nazosakola eloba na Nzambe.
Yeye ule fie luzima luzima.
Ye wana fille mobimba.
Na kapantalo kakumubana.
Na pantalon okanga dadi.
Anapita naingia
Aleki akoti
mshambre ya garso.
na chambre ya garçon.
Banamaliza kuanza 9h du matin mpaka 18h.
Bas babandi na 9h kino 18h kaka na chambre.
Ubarikiwe. Kisha nakuya hapa kumadhabahu.
Sima yawa na etumbelo.
Zambe monene. Zambe monene. Zambe nanga. Mosusu azalite. Zambe monene boye. Zambe monene. Zambe nanga mosusu azalite. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Wasema, wasema, ah. Sikia.
Na venye Mungu alikupatia.
Yebisa osepela na oyo Nzambe apesa yo.
Twasema asa, twasema, twasema
Asante ewe
wewe ni Alfa, wewe ni
Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega.
hii Dimash aliweka makiki,
O dimanche atiaki basile,
makiki, makiki.
basile, basile.
Dimanche ingine
Dimanche mosusu
anabadilisha,
achange,
anaweka ingine.
atie mosusu.
Weekend njoo ule kwa garçon.
Weekend yo wana epai ya garçon.
Hivi venye niko naongea,
Oyo nazosolola
kuna venye nilishaka kutana nao.
eza na baoyo nakuta bango,
Hapana kusema niko naongea vitu tu.
eza teke nazosola biloko pamba pamba, eza bana na ngai.
Na ni watoto yangu. Na niliwashauri yaka. Na niliona nishaurie kanisa yote kuanza leo.
Napesa bango toli, napesa toli église mobimba banda lelo.
Salimia voisin.
Pesa voisin mbote, sepela na oyo Nzambe apesa yo.
Tosheka na venye Mungu alikupatia. Twasema a, twasema, twasema.
Asante
Makofi, makofi. Wewe ni
Maboko, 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 maboko,
Alfa na Omega,
wewe ni makofi,
maboko,
Alfa na Omega, Alfa na Omega,
makofi. Wewe ni.
maboko, maboko.
ewe
Nimalizie hapa.
Nasilisa awa,
Nimalizie hapa kabisa.
nasukela awa église.
Inua mikono yako.
Tombola maboko,
Sema hey! Acha niwaulize watoto yangu.
tika natuna bana na ngai.
Ule fille mwenye konena kwa garçon
Fille wana azokende epai ya garçon, soki azwi zemi,
akipata mimba ni makosa ya Mungu?
eza mabe na Nzambe, eza erreur na Nzambe,
Ni makosa ya garçon?
eza erreur ya garçon.
Salijibeba yeye mwenyewe.
Amimemaki ye moko.
Sikia sasa wa garçon nao.
Yoka sikoyo bagarçon,
Wasema,
Asante, asante, asante
wasema, ah! Wewe ni ya, wewe ni
Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega.
ya, na Omega, wewe ni. Bagarçon ba leo
bagarçon ya lelo
économie na balisomaka banashindwa na économie.
batanga économie, kasi batanga économie, kasi bakoka yango te.
Mungu anambariki, anapata kakazi
Nzambe apamboli ye, azwi mosala.
kila weekend,
Chaque week-end
ye ule kule
ye wana kuna
manenda kula kuku,
ake kolia soso.
olia pange pesa weke kwa account,
Olia atia mbongo na ye na caisse,
kisha akuye kupata $200 atuambie wazee ya kanisa, nataka kuoa, kanisa letu mnanipenda, niko na desa.
aya kozwa 200 oyebisa bampaka église: nalingi nabala église na biso, nalingi bino, naza na 200.
Unaweza kama tunaweza kosa $300 hapa
Toki ozanga 300, okanisi toki ozanga 300 dollar awa?
tuoe mwanamke, hatuwezi kuikosa.
Toki ozanga yango te.
Mlisomaka, ni akili zenu.
Botanga, kasi mayele na bino.
Roho Mtakatifu
Molimo Santu
abatembelee leo.
avisite bino lelo.
Hisa kosi. Hii ni mbingu inaongea.
Lola esololi.
Alisa asome. Mbingu mtaka, mbingu, mbingu, mbingu siwatembelee leo.
Lola, lola, lola visite bino lelo.
Mwache kutuharibishia watoto.
Botika kobisela biso bana.
Leta. Hii ni sadaka ya mhubiri.
Oyo eza makabo ya motei
Haiko yako.
ya yo te.
Fanya hivi.
Sala boye.
Mwache kutuharibishia. Mwache kutuharibishia.
Botika kobebisela biso.
Mwache kuharibisha watoto.
Botika kobebisa bana.
Mwache kuharibisha watoto.
Botika kobebisa bana.
Mwache.
Botika.
Hii ni kanisa ya baraka.
Église ya mapamboli
Haiko kanisa ya kubebesha babesha mamimba, hapana.
eza église ya kopesa barondo te.
Ukiwa na kidogo na ruhusu leo, ukiwa na kidogo huu unakuja kutuambia sisi kanisa tutachanga kusema ufanye makosa,
Soki oza na moke ya koyebisa biso église tokosangisa po tolikolinga te osala mabe, tokobalela yo.
tutakuwa wewe.
Mwache kutuzaurisha.
Botika koyokisa biso soni.
Mwache kuzarausha kanisa.
Botika koyokisa église soni.
Fiançailles ya miaka 3.
Fiançailles ya 3 ans.
Fiançailles ya miaka 3.
Fiançailles ya 3 ans.
Mlishakaiona wapi?
Bomona yango wapi?
Ni wapi binaandikiwa mu Biblia?
Wapi ekomama na Biblia?
Miaka 3.
3 ans ya fiançailles.
Ulishakaoa.
Osi obala?
Uende uoe.
Kende obala.
Pigia Mungu makofi nimalize hapa.
Betela Nzambe maboko nasilisa.
Ibrahimu anamtuma nani? Anamtuma Eliezer. Shuka uende kutafutia mtoto wangu.
Atindi Eliezer kende kuna, kende oluka.
Naona wakati wa kuoa kwake kunafika.
Ngonga na yango ya kobala ekomi.
Hiyo hiyo siku alipofika na mwanamke akamleta.
Mokolo wana akoma, mwasi alingibisi ye.
Lakini nyinyi miaka 3
Kasi bino 3 ans.
hiyo Roho Mtakatifu yenye mko nayo miaka 3 nyinyi.
Molimo Santo boza na yango ya 3 ans.
Mwehe mwehe.
3 ans.
Mwehe mweye mweye.
Bino.
Fille unamuona na mafuta huyo kwenye itosha.
Omoni fille na mafuta oyebi esika azwa yango te.
Unamuona na mamesha hiyo kwenye itosha.
Bameshe oyebi esika euta te.
Mchekee mkinywa lakini mroho zenu.
Boseka na minoko kasi na mitema na bino bolongwa mipepe wana.
Mtoshe hiyo hewa, mpokee Roho Mtakatifu afanye nini?
Bolongola mipepe wana boyamba Molimo Santo akamba bino.
Abaongozi. Namaliza.
Nasilisi.
Namaliza kwa hii kazi ya Roho Mtakatifu ya tano.
Nasilisi na oyo. Na molimo ya mosala ya Molimo Santo. Cinquième.
Kuwa Roho Mtakatifu anamfanya mtu kuwa mjasiri.
Asali moto kozala na courage.
Njoo kwenye tulisoma Paulo mjasiri.
Aza na confidence.
Paulo na Barnaba wakafika
Paul na Barnabas bakomaki
kanisa,
na église,
walifika fasi nyingi sana.
bakoma bisika ebele.
Walipopafika
Tango bakoma
Antiokia,
na Antioki, na Antioche,
wakakutana kuko walimu wengi
bakutaki balakisi misusu
na watu wa manabii, lakini wakakutana kuko na bafumu, mwanaume anaitwa Habari Yesu.
na basakoli. Kasi bakutaki banganga kisi sango ya Yesu.
Habari Yesu.
Bara Yesu, bara Yesu.
Huyo Habari Yesu akatikisa watu.
Oyo bara Yesu aningisi bato.
Lakini Paulo alipopafika akamwambia hivi, roho yenye ilikukamata leo itageuka.
Kasi Paul tango akomaki wana ayebisaki ye boye: molimo ezwa yo lelo ekobongwama.
Kwenye watakatifu walipokeaka Roho Mtakatifu, kwenye wanafikaka banageuzaka vitu,
Esika babulami bazwa Molimo Santu, esika bakomaka bachangeaka biloko.
vitu havibageuzaka.
Biloko Petro abongola bango.
Biblia inasema, akamwambia hivi, kuanza leo ni lazima upate kujua Mungu tuliyemwamini.
Biblia elobi, ayebisi ye boye: banda lelo eza malamu oyeba Nzambe oyo tondimela.
Akamwombea, akapata upofu.
Abondeli mpo na ye, azwaki lobiko.
Beba, hii ni saa,
Oyo ngonga, oyo ngonga
hii ni saa ya kubadilisha vitu.
ya kobongola biloko.
Siku za kuongozwa na maroho zingine,
Mikolo eza ya kokambama na milimo mosusu.
familia za kuachana achana.
Église, bafamille oyo ya kokabwana.
Mtoto angali na miaka 13 alishakajua wanaume.
Mwana aza na 13 ans ayeba mibali deja.
Msifurahie hizo roho.
Kosepela na milimo wana te.
Hizo ni roho za kubomoa kesho yetu.
Wana eza milimo ya kobuka.
Israeli walikuwa wanachunga ubikira wao,
Israel bazalaki obatela virginité na bango.
lakini kwa leo
Kasi lelo
kanisa unapewa kanisa uongozi.
église topesami bokambi, mutu nyonso akomi chef.
Mtu yeyote anakuwa chef. Zamani hakuna kwenye ulikutanaka na fille mjini
Na kala esika te okutana na fille na nzela
kisha mgongane na yeye.
botutana na ye.
Na kwa leo fille wa 13 hawezi kukupatia njia,
Kasi lelo fille ya 13 ans oki opesa nzela te.
wewe ndio unampatia njia.
Yo nde moto opesi ye nzela.
Hewa
Mipepe oyo ya mabe
za uchafu zimekamata generation na mageneration.
yango ezwi génération na génération.
Kisha bamama na bababa Na watumishi tunasinzia.
Nsima bapapa mpe bamama tozonyimba.
Tuko tunapanga maombi ya wiki, alafu watumishi ya kanisa hamkuja kanisa.
Tosala prière ya semaine, basali na Nzambe bozoya te na église.
Wenye mko na watoto mnalala tu.
Baye boza na bana bozolala kaka.
Hakuna siku shetani alilalaka.
Mikolo oyo Satana alamuki.
Ukipewa huduma ya kuongoza ni lazima ukeshe.
Soki opesami oyo likabo esengeli otanisa.
Haiko wakati ya kulala.
Eza ta ya kolala te.
Niko ninalia moyoni mwangu
Nazolela kati na motema na ngai
kuona neno liko linasema, mtu anatoka
komona eloba ezoloba, moto abimi
asema naenda mkazi.
alobi ake na mosala.
Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni
Luka nano bokonzi ya lola na sembo nango, biloko nyonso mosusu yango bokofulisalama.
na haki, mengine yote mtazidishiwa. Namaliza nikakuambia hivi, Paulo akaleta vitu vitatu katika Antiokia.
Nasilisi nazoya biso boye. Paul apesi biloko misato.
Kitu cha kwanza, watu wakaokoka.
Ya liboso, bato babikisami.
Tuko na evangelist bangapi?
Toza na baevangeliste boni?
Tuko na mapasteri bangapi?
Toza na bapasteur boni?
Karibu 17.
Presque 17.
Tuko na bamama bangapi?
Toza na bamama boni?
Tuko na babiana bangapi?
Toza na bilenge boni?
Kama hili kanisa wokovu tuko naye sie wote.
Soki oyo église lobiko toza nango biso nyonso.
Kama kila siku tunaletaka mtu aliokoka,
Soki mikolo nyonso topesi moto abika, wana nde succès église.
na njoo sikse ya kanisa. Lakini Pentecost ikifika, hakuna mtu wa kubatizwa kutoka nje.
Kasi Pentekote soki ekomi, moto moko to abatisami akouta libanda.
Kisha tunasema Roho wa Mungu msema.
Après tolobi molimo ya Nzambe.
Tujichunguze tena, tugeuze vitu, nyimbo zetu zikokote watu.
Tomitala malamu lisusu, tobongola mitema, banzembo na biso ebenda bato.
Asafu ilikuwa inaimba wakati wa Daudi,
Wana bande koyembama na ntango ya David, bakorale efulusami.
korali zinaongezeka watu. Mesia kusudi ziongezeke, watu wanatoka.
Kasi lelo mpo efuluka, bato babimaka.
Msimame.
Botelema.